Hello, habari yako mwana SNS, karibu sana katika kipindi cha MoneyTalk. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatano na Jumamosi. Unapata nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara na uwekezaji. Katika siku ya leo tunaenda kujifunza sehemu muhimu sana katika mambo mazima ya kifedha. Tunaenda kujifunza hatua 10 za kufanikiwa kifedha. Hatua hizi ukizizingatia na ukianza kuifuata hatua ya kwanza, ya pili mpaka ya 10, ninakuhakikishia kupiga hatua kwa kadri ambavyo utakuwa unazizingatia hatua hizi. Sasa tukianza na hatua ya kwanza ya kufanikiwa kifedha ni anza kurekebisha kichwani. Unajua kuna watu wengi sana ambao wanajiuliza kama nitahitaji kuweza kupiga hatua au kufanikiwa nianzie wapi? Sasa hatua ya kwanza ni kuanza kurekebisha kichwani. Tunapozungumzia kuanzia kichwani tunamaanisha kwamba kama utahitaji kufanikiwa kifedha, eneo la kwanza kuanzia ni kuanzia kichwani, kubadili namna unavyoamini, namna unavyofikiria na namna ambavyo unapanga mikakati yako, kwa sababu mafanikio yanaanzia kichwani. Unapomuona mtu anafurahia maisha ni kwa sababu ameanzia kichwani kufurahia maisha. Unapoona watu wanapiga hatua katika biashara zao ni kwa sababu yote yanaanzia kichwani. Hii ni kutokana na kanuni mojawapo ya mafanikio au ya kutengeneza fedha inayoitwa the law of attraction. Kanuni hii ya mvutano inasema kwamba tunavutia watu na matukio kwenye maisha yetu kutegemeana na kile kilichopo kichwani kwetu. Kwa lugha nyingine, kama tutahitaji kuvutia fedha katika maisha yetu, basi ni lazima tuanze kubadili namna tunavyoichukulia na namna tunavyofikiria kuhusu fedha. Wapo watu ambao wanaamini kwamba hawawezi kufanikiwa kifedha kwa sababu hawajatokea kwenye familia tajiri. Wapo watu ambao wanaamini hawawezi kufanikiwa kifedha kwa sababu ya eneo wanalotokea lijatoa watu matajiri au hawajasoma. Kuna watu ambao wanaamini ili uweze kufanikiwa lazima uwe umesoma, hawajapata nafasi ya kwenda shule, kwa hawawezi kufanikiwa kifedha. Ukianza kubadili imani na potofu ulionayo kuhusu fedha, dhana potofu ulizonazo ni msingi wa kwanza wa wewe kufanikiwa kifedha. Yote unaweza kubadili kazi, nimeeleza sana hapo. Unaweza kubadili kazi kwa kadri unavyoweza, unaweza kubadili biashara kwa kadri unavyoweza, unaweza kubadili rangi ya ngozi yako, mwili wako unaweza kubadili, lakini kama hujabadili namna unavyofikiria, siku zote matokeo yatakuwa yale yale. Kwa hiyo chanzo cha mapato madogo katika biashara yako, chanzo cha vikwazo vingi ni kwa sababu kwenye kichwa chako hujaanza kurekebisha. Hii ilikuwa ni hatua yetu ya kwanza ya kufanikiwa kifedha. Tukija katika hatua ya pili ya kufanikiwa kifedha ni kwamba amua kwa ufasaha unataka kufanikiwa kifedha kwa kiasi gani. Wapo watu ambao wanatamani kuja kuwa matajiri lakini hawajui, wanataka kuja kuwa matajiri kwa kiasi gani. Lazima ujue leo unataka kufanikiwa kifedha kwa kiasi gani. Uamue kwa ufasaha. Tunaposema hivi tunamaanisha nini? Useme tu nataka kuwa tajiri, nataka kuwa milionea. Lazima ujue unataka kuwa milionea mwenye milioni ngapi? Labda milioni 500 au bilioni 3. Hii ni muhimu kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, itakusaidia kujua ukubwa wa mikakati utakayoiweka ili kufikia malengo yako, na pili, itakusaidia katika kujifanyia tathmini. Mfano, mtu ambaye anasema nataka tu kuwa tajiri ni tofauti sana na mtu ambaye anasema nataka kuja kumiliki bilioni 5 kwenye maisha yangu. Huyu anayejua anayesema nataka kuja kumiliki bilioni 5 itakuwa rahisi zaidi kuweka mikakati mikubwa inayoendana na fedha ambazo anazihitaji. Huyu ambaye anasema nataka kuja kumiliki utajiri wa bilioni 5 ambaye amekuwa more specific, itakuwa rahisi zaidi kujifanyia tathmini. Je, ninafikia malengo yangu au sifikii? Kwa hatua ya pili ya kufanikiwa kifedha ni kuamua kwa ufasaha unataka kufanikiwa kwa fedha kiasi gani. Usiseme tu nataka kuwa tajiri, usiseme tu kuwa nataka kuwa milionea, usiseme tu nataka kumiliki milioni 500, sema milioni 500 na ngapi. Na more important ni kwamba useme ninataka kufanikiwa kifedha tarehe lini, muda gani. Hii itakusaidia zaidi. Tukija katika hatua ya tatu ya kufanikiwa kifedha ni kwamba andika malengo yako ya kifedha. Hii ni muhimu sana. Watu wengi hawana malengo ya kifedha. Watu wengi wanachanganya matamanio na malengo. Usiwe na wewe ni mmoja wapo ambaye una matamanio lakini unadhani ni malengo. Watu wengi duniani wana matamanio lakini hawana malengo. Ili yawe malengo, kwanza ni lazima yawe yameandikwa kwa peni na karatasi, sio kwa kutumia simu yako. Kwa sababu ukiandika kitu unaushirikisha ubongo na mwili wako na akili yako kufanya kazi kwa pamoja kutekeleza malengo yako. Lakini pili, hiyo ya malengo ni lazima yawe specific, yawe yako yanajieleza zaidi. Yani yako malengo maalum yanaendana na kile kitu ambacho unataka kufanikiwa katika fedha. Unajua basi nataka kufanikiwa kwenye fedha kwenye eneo lipi na kwa kiasi kipi. Si umeelewa? Alafu tatu, ili yawe malengo ni lazima yawe na ukomo wa muda. Ujue kwamba ni lini unataka kufanikiwa katika hicho kiasi. Sasa watu wengi wana matamanio tu kwamba mimi nataka kuja kuwa tajiri na malengo ya kuja kuwa tajiri. Hujaandika malengo yako, hayana mikakati, lakini muhimu sana hayana ukomo wa muda. Kwa hiyo hatua yetu hii ya tatu ni hatua muhimu sana, hatua ya kuandika malengo yako ya kifedha ambayo unahitaji kuweza kufanikiwa nayo. Tukija katika hatua ya nne ya kufanikiwa kifedha ni weka ukomo wa muda. Mfano, unajua kwamba kwenye maisha yangu nataka kuja kumiliki milioni 100. Sasa lini, ujiulize, lini unataka kumiliki milioni 100? Baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka 50. Ukishaweka ukomo wa muda itakusaidia zaidi kujua ukomo wa muda una faida zifuatazo. Faida ya kwanza, Ni kuweza kujifanyia tathmini kama tulivyojifunza hapo mwanzo. Haya, una malengo labda ya kupata milioni 100 ndani ya miaka 10. Imepita miaka 5. Je, umetengeneza angalau nusu ya fedha ambazo ulikuwa una malengo nayo? Utakuja kugundua hapana. Kwa hiyo faida ya kwanza kuweka ukomo wa muda katika malengo tulionayo ni kwamba yanatusaidia kujua tunatumia muda vizuri au la. Yanatusaidia zaidi kujifanyia tathmini na yanatusaidia zaidi kutumia rasilimali zilizopo kwa ufasaha. Kwa hiyo tujitahidi kuweka ukomo wa muda, jua kiasi cha fedha ambacho unataka ufanikiwe kwenye maisha na jua unataka ufanikiwe lini ili uweze kugawa. Tunapozungumzia kuweka ukomo wa muda ni kwamba kwa mfano umejua nataka nitengeneze milioni 100 ndani ya miaka 10. Jiulize, ndani ya miaka 5 wewe umetengeneza milioni ngapi? Ndani ya miaka 3 umetengeneza milioni ngapi? Ndani ya mwaka mmoja umetengeneza milioni ngapi? Malengo yako endelee kuvunjwa vunja mpaka kwa miezi 6, kwa miezi 3, kwa mwezi mmoja, kwa wiki na kwa siku. Na lazima ufanye kitu kila siku kitakacho kupelekea kwenye malengo yako ya kifedha, lengo lako kubwa la kifedha. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hatua yetu ya 4 muhimu sana ya kuweka ukomo wa muda, hatua ya 4 ya kufanikiwa kifedha. Tukija katika hatua ya 5 ya kufanikiwa kifedha, ni orodhesha mambo yote ambayo utatakiwa uyafanye ili uweze kufanikiwa kifedha. Orodhesha vitega uchumi vyote ambavyo utahitaji kuwa navyo ili uweze kufanikiwa kifedha. Mfano, mimi inaweza ikawa ni kumiliki shule za private, inaweza ikawa pia ni kumiliki vyombo vya usafiri, mabasi ya mikoani. Mimi pia inaweza ikawa namiliki kumiliki duka la kuuza vitabu. Sasa wewe vyako ni vipi? Jiulize vyanzo vyote vya mapato ambavyo unahisi unaweza vikakusaidia wewe kutimiza lengo lako kubwa la kifedha ni vipi? Labda inaweza kawa ni kumiliki hoteli, inaweza ikawa ni kumiliki vyombo vya habari, media na mambo mengine kama hayo hapo. Sisi tunaelewana ndugu zangu. Kwa hiyo ni lazima tujue tutatumia vyanzo vipi vya mapato kufikia malengo yetu. Na ujiulize vyanzo vipi vya mapato ambavyo unaweza ukaanza navyo sasa, na vipi vitafuata na vipi vitafuata baadaye. Mfano, kuna aina ya vyanzo vya mapato hautaweza kuenda navyo kuvifanya kwa sasa hivi kwa sababu hauna rasilimali fedha ya kutosha, hauna uzoefu wa kutosha, na pia hauna watu wa kukusaidia. Kwa sababu inahitaji watu zaidi, inahitaji mtandao wa nguvu kuweza kuviendesha. Kwa kuna vyanzo vya mapato katika orodha yako utakuja kugundua haviwezekani kwa sasa hivi mpaka labda baada ya miaka 5. Lakini kuna vyanzo vya mapato ambavyo unaona kabisa kwa sasa hivi unaweza. Mfano mimi katika orodha ya vyanzo vyangu vya mapato ambavyo vitanisaidia kufikia lengo langu kubwa la kifedha ni kuuza vitabu vya fedha na biashara. Hii aina hiyo ya chanzo cha mapato tayari nimeshaanza nayo. Kwa hiyo sasa wewe kwenye orodha yako ni vyanzo vipi vya mapato ambavyo unaweza ukaanza kushughulika navyo sasa vikaanza kukusogeza kufikia lengo lako kubwa la kifedha. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hatua yetu ya 5 ya kufanikiwa kifedha, ni kuorodhesha vyanzo vyote vya mapato ambavyo nadhani vinaweza vikakusaidia wewe kufikia lengo lako kubwa la kifedha. Tukija katika hatua yetu ya 6 ni anza kufanyia kazi kwenye orodha yako. Mfano labda tuchukulie mimi vyanzo vyangu labda vya mapato ambavyo navitarajia labda vinifikishe kwenye lengo langu kubwa la kifedha. Ni kwanza ni kukuza vitabu vya fedha, biashara na mafanikio. Pili, kuendesha shule za private. Tatu, kumiliki vyombo vya usafiri. Labda nne, kumiliki vyombo vya habari. Sasa katika vyombo vya habari, si vyombo vya usafiri, kuna vingine mimi siwezi kuviendesha sasa hivi kama nilivyoongea hapo awali. Sina fedha ya kutosha. Nini naweza kufanya kwa sasa? Ndo na wewe ujiulize kipi unaweza kufanya. Kwa anza kufanyia kazi orodha yako kwa kutegemea rasilimali ulizonazo, kwa kuzingatia rasilimali mali, uzoefu, kwa kuzingatia rasilimali fedha na rasilimali watu ulionao. Tukija katika hatua yetu ya 7 ya kufanikiwa kifedha, ni fanya kitu kila siku kinachokusogeza katika lengo lako kubwa la kifedha. Mfano, unataka utengeneze milioni 100 ndani ya miaka 10. Hakikisha siku haipiti inayokusaidia wewe kusogea katika lengo lako kubwa. Labda kufanya kitu kila siku inaweza ikawa ni swala zima la kusoma kila siku kuhusu fedha, kusoma kitabu cha fedha kila siku. Kufanya kitu kila siku inaweza ikawa ni swala zima la kila siku kutunza fedha katika biashara yako. Katika fedha unazopata kila siku unatenga asilimia labda 10 au 15. Kwa hiyo jitahidi unafanya kila kitu kila siku kinachokusogeza katika lengo lako kubwa la kifedha ili uweze kufanikiwa. Lakini tukija katika hatua yetu ya 8 ya kufanikiwa kifedha ni kwamba tafuta timu ndoto yako. Katika maisha watu hawafanikiwi peke yao. Na mambo makubwa katika biashara yamefanikishwa na watu wengi au wakifanya vitu katika kwa pamoja. Tunaposema kutafuta timu ndoto, hatumaanishi tu kutafuta marafiki watakusaidia, tunamaanisha pia kutafuta mentor au mtu ambaye atakulea, atakufanya uwe na nidhamu, ufikie malengo yako kwa urahisi, mtu ambaye atakushika mkono, atakukutanisha na watu sahihi. Ndo watu unaohitaji kufanikiwa kwenye malengo yako ya kifedha. Lakini pia tunaposema tafuta timu ndoto yako ni kuwa kutafuta watu ambao utakuwa nao katika biashara ambayo unaifanya kila siku. Mfano, Facebook haikuanzishwa na mtu mmoja, Microsoft haikuanzishwa na mtu mmoja, Google haikuanzishwa na mtu mmoja, Larry Page alikuwa na wenzie. Kwa hiyo na wewe katika kile unachotaka kukifanya, kama unataka ujenge ubunifu hali ya juu, ni lazima ujitahidi kutafuta watu sahihi wa kufanya nao. Timu ndoto yako ni ipi? Ni watu wapi ambao watakukutanisha na watu sahihi? Ni watu wapi ambao watakusemea kwa watu fulani ili upate nafasi? Lazima watafute hao watu. Ni watu gani ambao wewe ukiwa unaumwa au unataka kukata tamaa watakwambia hapa lazima tuendelee ili tupige hatua na tufanikiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua yetu ya 8 ya kufanikiwa kifedha, tafuta timu ndoto yako. Kumbuka, watu wote waliofanikiwa kwenye maisha ni kwa sababu walikutana na watu sahihi waliowashika mkono. Watu sahihi kwenye maisha hawapatikani kiurahisi. Ni lazima utahitaji kuweza kujitoa, utahitaji kuweza kujishusha, utahitaji kuonyesha kwamba uko serious na unamaanisha katika kile unachokifanya ili uweze kupata sapoti, ili uweze kusaidiwa kimawazo, kifedha na hata kimaarifa ili uweze kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua yetu ya 8 ya kufanikiwa kifedha. Tukija katika hatua yetu ya 9, jidhatiti kuwekeza katika maarifa na taarifa. Wapo watu wengi ambao wanatamani kufanikiwa lakini hawapo tayari kulipa gharama za kufanikiwa. Kwa ili na wewe uweze kufanikiwa kifedha au kibiashara, ni lazima uwekeze kwenye maarifa kila siku. Jua kila kitu kuhusiana na kitu unachokifanya. Kama unataka kuuza nguo, usione mtu ambaye unapitwa na nguo mpya zinazoingia sokoni. Wenzio wamejua wiki iliyopita, wewe ndio unajua leo, washauza na nguo na nguo zimeshaanza kutoka kwenye fashion. Kwa hiyo ni lazima ujue kitu kwenye kila kitu unachokifanya. Uwafollow katika mitandao ya kijamii watu wanaofanya vizuri sana katika kile kitu ambacho unataka wewe ufanye vizuri. Tafuta mentors, tafuta watu wa kukusupport kimawazo mara kwa mara. Kuwa karibu na watu wanaofanya vizuri itakusaidia zaidi na wewe kujua ni kwa namna gani na wewe utafanya vizuri. Kuwekeza katika taarifa na maarifa. Soma vitabu. Nimeshaandaa somo la namna unavyoweza kusoma vitabu. Soma vitabu zaidi vya kifedha na kibiashara, vitakupanua uwezo wako wa kufikiri, zitakuongezea mbinu za kuongeza kipato, mbinu za kujiongezea thamani, mwisho wa siku utafanikiwa tu. Kwa hiyo hii hatua ya 9 ni ya muhimu sana, wekeza katika maarifa na taarifa. Usiache kujifunza hata siku moja. Usiamini unajua kila kitu, na kwa kadri utakavyoendelea kujua ndivyo utajua haujui, na mwisho wa siku itakusaidia zaidi. Tukija katika hatua ya 10 na ya muhimu sana, nitambua gharama unazohitajika kulipa ili uweze kufanikiwa kifedha. Hii hatua 10 ndio muhimu zaidi kuliko zote. Hatua ya 10 ya kufanikiwa kifedha ni tambua gharama zote ambazo unapaswa kuzilipa ili uweze kufanikiwa kifedha. Kuna gharama nyingi sana ambazo unahitaji kulipa. Kuna gharama ya kuamka asubuhi kila siku. Kuna gharama ya kufanya mazoezi ya kimwili uwe na afya njema. Kuna gharama ya kusoma vitabu uwe unajisikia au hujisikii. Kuna gharama ya kulipia ushauri wa kifedha na kibiashara. Kuna gharama ya kuwaacha wale watu ambao unawapenda, umetoka nao mbali, lakini unaona kabisa sio salama kwa ajili ya ndoto yako. Kwa kuna gharama nyingi ambazo unahitaji kufanikiwa. Kwa ili uweze kuzilipa, kwanza orodhesha gharama zote ambazo unadhani unahitaji kuzilipa katika biashara unayoifanya au unahitaji kuzilipa katika maisha yako ili uweze kufikia lengo lako kubwa la kumiliki bilioni 100, la kumiliki milioni 100. Kumbuka, watu ambao wamefanikiwa kwenye maisha wamekushinda vitu vikubwa viwili. Kwanza, wamekushinda vitu wanavyovijua. Wanajua vitu vingi zaidi kuliko wewe. Pili, wamekushinda katika gharama walizolipa. Wamelipa gharama kuliko wewe ulizolipa. Kama haukubali kujiumiza leo, hautafanikiwa. Wakati mwingine unahitaji kuwa mkatili kwa mwili wako ili uweze kufanikiwa. Kwa hizi zilikuwa ni hatua 10 za kufanikiwa kifedha, na kupa bonus point ya mwisho. Hatua ya 11 ni mshirikishe Mungu malengo yako, mshirikishe Mungu mipango yako, itakusaidia zaidi. Kubali kuitikadi imani yako kwa vyovyote vile unavyoamini. Amini kwamba ili uweze kufanikiwa kwa ufanisi na kwa uhakika zaidi unahitaji kumshirikisha Mungu, kwa sababu wakati mwingine ili uweze kufanikiwa hasa katika malengo makubwa unahitaji nguvu ya ziada ili uweze kuweza kufika mbali zaidi. Sasa hizi zilikuwa ni hatua 10, unaweza ukazisikiliza kwa makini, ukazisikiliza tena na tena mpaka mwisho wa siku zikae kichwani kwako, zikusaidie wewe kufanikiwa kifedha. Na kukaribisha katika mafunzo yangu ya Kipaji Biashara yatakofanyika kwa njia ya WhatsApp, yanaanza tarehe 27 mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 4. Ni mafunzo ya siku 7 yatakao kujengea uwezo wa kujua namna gani unaweza kutambua kipaji chako, namna unaweza kutambua eneo ambalo wewe ni bora kuliko watu wengine, ugenius wako uko wapi. Yatakusaidia kujua namna ya kutambua uwezo wako. Hatua ya pili tutajifunza, yatakusaidia zaidi ya kujua namna ya kuonyesha uwezo wako. Yatakusaidia pia kujua ni kwa namna gani unaweza kuonyesha uwezo ulionao, na mwisho ni kwa namna gani unaweza kubadili kipaji ulichonacho kuwa biashara, ni kwa namna gani unaweza kubadili uwezo ulionao, hata kama ni wa kupika, wa kufanya usafi, uweze kukutengenezea kipato zaidi. Mafunzo ya siku 7 nina uhakika yatakusaidia. Wasiliana nami kwa namba za simu 0744 1266 40 ili kuweza kuhudhuria mafunzo haya ya Kipaji Biashara. Yana mada zaidi ya 12 ambazo utajifunza kuhusu Kipaji, ugenius au biashara. Tutajifunza pia aina nane za ugenius na namna ya kugundua ugenius wako. Karibu sana katika kipindi kijacho cha MoneyTalk katika siku ya Jumatano na Jumamosi tutapata kujifunza mambo mengi. Nifuatilie zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa ya Victor Mwambene na Foundation of Success Academy katika mitandao ya kijamii utajifunza zaidi.